Karibu mtazamaji wa Namareche TV kwenye kipindi cha Madini. Tunatema na madini, tunasema na watu, tunazungumza na watu, tukupe wewe madini ambaye unatufuatilia. Naitwa Thuwaiba Seif, ukiniita Tita kuwa rahisi zaidi kwako. Niko na mtu hapa au mdau atakwenda kuzungumza juu ya mada inayosema umuhimu wa kutumia mikopo na hasara zake katika jamii. Habari kaka,
Ah, salama kabisa dada.
unaitwa nani?
Naitwa Nixon.
Nixon. Unaelewa nini juu ya umuhimu wa kutumia mikopo na hasara zake? Kwa sababu jamii sasa hivi au dunia sasa hivi watu wengi wanatumia mikopo kwa kukidhi mahitaji yao, lakini baadaye tunakuja kuona matokeo yanayotokea katika jamii.
Ah, ni kweli mikopo watu wanatumia kwa kukidhi mahitaji yao, sema ina faida zake na hasara zake kwa kutegemea mtu anautaka kwa nini. Sawa, mikopo ina faida kama ukichukua mkopo ukaenda kuweka kwenye biashara, iza biashara yako unapopata faida na mkopo unaweza kurudisha kidogo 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 kidogo.
Ndio.
Wengine unachukua mikopo bila kuwa na biashara, bila na kuwa na vitega uchumi vyovyote vya kuingizia hela. Mtu anachukua mkopo lakini anakuwa hana kitega uchumi chochote cha kumuingizia hela. Kwa hiyo anachukua mkopo tu ili afanye mambo yake binafsi, anufaishe nafsi yake. Sasa hasara ndio inakuwa ipo hapo. Hasara inakuwaje ipo hapo? Ina maana kuna muda ukifika kulipa mkopo, anarudishaje hela ya watu na mkopo ushachukua?
Ndio.
Sasa ndo kama na mali zake unakuta anaenda kuchukuliwa mali zake, anakuwa ashajipanga vizuri mali zake, ana mali zake nyingi, basi mali zake zote zinachukuliwa kutegemea na mkopo aliochukua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa uchukue mkopo na kitu unajua mkopo unaochukua unaenda kufanyia nini. Sio unachukua mkopo alafu kwa maslahi yako binafsi bila kuwa na biashara, bila kuwa na kitu chochote cha kukuingizia pesa ili uweze kulipa mkopo. Kwa hiyo mkopo ina faida na hasara zake kutegemea na mtu unaotaka kwa nini.
Sasa unawashauri nini wale ambao sasa wanachukua mikopo hiyo lakini hawakwendi kuifanyia vitu vya msingi ili kuweza kurejesha ile fedha na hatimaye na kwenda kuwaporomosha katika maisha yao wao wenyewe? Nini ambacho unawashauri ili waweze kuepukana na masuala kama haya?
Mimi ninachowashauri mikopo, usichukue mkopo bila kuwa na biashara ya kuweza kurudisha ule mkopo, maana baadaye utakuja kukuumiza tu. Bora uvumilie, utafute hata biashara ndogo unaweza kuzalisha mtaji, ikishakuwa kubwa ndo ukachukue mkopo kwa kuweza kurudisha mkopo wako. Ila kukurupuka tu kuchukua mkopo bila kuwa na biashara yoyote utakuja kukuumiza. Kwa hiyo unapochukua mkopo unafikiria unaenda kufanyia nini, usichukue tu mkopo, utakuja kukuumiza baadaye.
Sawa. Unafikiri taasisi zile ambazo sasa zinakopesha watu mikopo mbalimbali, tunaziona na tunazijua, zinafanya vizuri kwenda kuchukua mali za mtu, nyumba ya mtu, au kitu chochote cha mtu ili kuweza wao kurejesha kiasi chao kile ambacho mtu alikwenda kuchukua katika ofisi yao, na badala ya wao kuwasaidia watu, kwa sababu mkopo ni hali ya kumsaidia mtu wa chini ili kukidhi mahitaji yake na baadaye atimize lengo lake lile ambalo alienda kukopa na kurudisha ile hela ya watu?
Taasisi za mikopo haikupi mkopo bila kuingia na wewe mkataba. Ina maana wale wanakuwa hawana makosa kukuja kuchukulia mali zako. Ina maana unapokuja kuingia mkopo kuna mkataba unaingia kabisa. Bwana, kama mkopo wako ushinda kurudisha, bwana, una mali zako mali gani?
Ndio.
Unaorodhesha kabisa mali zako, mali zangu hivi hivi na hizi na hizi. Kwa hiyo unaposhinda kurudisha ile mkopo, na maana ule mkataba ule ndio hoja kukufunga wewe. Ina maana wale kosa nakuwa hawana, unakuwa umejifunga mwenyewe. Kwa hiyo wale kwa makosa hawana kosa, unakuwa nalo mwenyewe. Kuchukua mkopo bila kutokurudisha hela ya watu utakuja kukuumiza mwenyewe.
Asante kwa ushirikiano wako.
Ah, asante sana pia.
Asante. Na mtazamaji, umesikiliza madini, umepewa madini mengi zaidi ambayo atakufundisha sasa. Mkopo una hasara na faida zake. Ili uweze kubadilika sasa, kopa kwa faida ya kwako wewe mwenyewe ili uweze kujikimu kwenye maisha yako. Usikope kwa ajili ya kwenda kujikandamiza wewe katika maisha yako. Mimi naitwa Thuwaiba Seif na ulikuwa unatazama na kufuatilia Namareche TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Hii ni madini ambayo yanatoka kwenye Namareche TV. Asante na kwaheri hadi wakati mwingine.